بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام السعدي رحمه الله تعالى: ثم يقول بسم الله ويغسل كفيه ثلاثا ثم يتمضمض ويستنشق ثلاثا بثلاث غرفات. قوله ثم يقول بسم الله. Tukiwa tuendelea kusherehesha mlango wa udhu katika risala au kitabu cha Imam Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah, Manhaj as-Salikin, kauli yake thumma yaqulu bismillah. ذهب جمهور العلماء منهم الأئمة أبو حنيفة ومالك والشافعي، ورواية عن الإمام مالك إلى أن التسمية سنة من سنن الوضوء وليست واجبة. Wamekwenda wengi katika wanaovyuoni, miongoni mwao ni maimam Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, na mapokezi kutoka kwa Imam Malik kuwa kusema bismillah ni sunna katika sunan za wudhu wala si wajib. Wastadallu ala adami alwujub biadillatin, kisha wakatoa dalili za kutowajibika kusema bismillah kwa dalili hizo walizozitoa. Minha, miongoni mwa dalili hizo, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam allama rajulan alwudhu'a faqala lahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimfunza bwana mmoja wudhu akamwambia, tawadha kama amaraka Allah, tawadha kama alivyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. والحديث رواه الترمذي وصححه العلامة الألباني في صحيح الترمذي. وهذا إشارة إلى قول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى آخر الآية، وليس فيما أمر الله به التسمية. Mtume sallallahu alaihi wasallam kamwambia huyu bwana anayemfundisha wudhu, tawadha kama alivyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya Surat Al-Maida alipozungumzia wudhu amezungumzia moja kwa moja faghsilu wujuhakum, na ndani yake hakutaja bismillah. Kwa hivyo hii wakasema ni dalili ya wazi kuwa kusema bismillah katika wudhu ni sunna wala sio nini, wala sio katika wajibat za wudhu. وقد روى أبو داود هذا الحديث بلفظ أكمل من هذا. الإمام أبو داود akapokea hii hadithi kwa riwaya ambayo imetimia zaidi kuliko hii, kwa lafdhi iliyotimia zaidi kuliko hii. وأوضح في الدلالة على عدم وجوب التسمية في الوضوء. Na mapokezi ya Abu Daud yako wazi zaidi katika dalili ya kutowajibika kusema bismillah katika wudhu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Apokea Abu Hurairah radhiyallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innaha la tatimmu salatu ahadikum hatta yusbigha alwudhu'a kama amarahu Allahu azza wa jalla, hakika haitatimia swala ya mmoja wenu mpaka atimize na kukamilisha udhu wake kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayaghsilu wajhahu wa yadayhi ila almirfaqaini wa yamsaha bi ra'sihi wa rijlaihi ila alka'bayn. Fayaghsila wajhahu wa yadayhi ila almirfaqaini wa yamsaha bi ra'sihi wa rijlaihi ila alka'bayn, na aoshe uso wake na mikono yake mpaka kwenye visukusuku vyake, na afute kwenye kichwa chake, na aoshe miguu yake mpaka kwenye majicho yake mawili. Falam yadhkur an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tasmiyata, hapa tuona kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutaja tasmia, yani bismillah, mimma yadullu ala adami wujubiha, na hii ni dalili ya wazi kuwa sio wajibu. Pia katika dalili alizozitaja, anna kathiran min alladhina wasafu wudhu'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam lam yadhkuru fihi at-tasmiya, wengi katika wale masahaba waliotaja sifa ya udhu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hawakutaja ndani yake bismillah. Walau kanat wajiba la dhukirat, na lau kama ingelikuwa ni wajib basi ingetajwa bismillah. Wasuila al-Imam Ahmad an at-tasmiyati fi al-wudu, kaulizwa al-Imam Ahmad kuhusu tasmia, kusema bismillah katika wudhu. Faqala, akasema laysa yathbutu fi hadha hadithun, haithubutu katika jambo hili hadithi hata moja. Wala a'lamu fiha hadithan lahu isnadun jayyidun, na wala sijui hadithi iliyo na isnadi nzuri katika jambo hili. Intaha kalamuhu rahimahullah. Wa ala hadha law tawadda almuslimu wa lam yusammi fawudu'uhu sahih. Kujengea hayo tusema kuwa lau kama Muislamu atatawadha bila ya kusema bismillah kwa kukusudia, basi udhu wake ni sahih. Ghaira annahu fawwata ala nafsihi thawab al-ityan bihadhihi sunna, isipokuwa atakuwa amejikosesha nafsi yake thawabu ya hii sunna, kwa sababu baadhi ya maulama wathibitisha riwaya ya bismillah. Wal ahwatu an la yatruka at-tasmiya ala al-wudu ihtiyatan, ni bora mtu asiwache kusema bismillah katika wudhu. Qawlu wa yaghsilu kaffayhi thalathan, na aoshe viganja vyake mara tatu. Qala Ibn al-Mundhir fi al-Awsat ajma'a kullu man nahfadhu anhu min ahli al-ilmi ala anna ghusla al-yadayn fi ibtida'i al-wudu'i sunnah, kwa ijma' ya kila tuliohifadhi kutoka kwake katika wanaovyuoni kuwa kuosha viganja viwili anapoanza mtu kutawadha ni sunna, wala sio nini, sio wajibu. ونقل الاتفاق على ذلك النووي في شرح مسلم, na pia akanukuu ijma' ya wanawavyuoni katika hilo al-Imam an-Nawawi katika sharh ya Muslim na pia katika Majmu'.
Na pia Imam Ibn Qudama akayataja hayo katika Al-Mughni. Faida: walamma kanat al-kaffani alatun lilwudhu, ilipokuwa vile viganja viwili ni kama vyombo vya kutawadhia, fabihima yunqalu alma wa tudlaku al-a'dha, kwa kutumia viganja viwili ndio mtu huchukua navyo na kuchotea maji na kusugua viungo vyake. Quddima ghasluhuma, kukawa kutatangulizwa kuosha mwanzo viganja viwili, kwa sababu ndio vyombo vinavyotumika katika kutawadhia. Mas'ala: ghuslu al-kaffaini ba'da al-qiyami min nawm al-layl. Mas'ala hapa ya kuosha viganja viwili anapoamka mtu kutoka usingizini, kutoka katika usingizi wa usiku. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا استيقظ أحدكم من نومه فلا يغمس يده في الإناء حتى يغسلها ثلاثا فإنه لا يدري أين باتت يده. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anapoamka mmoja wenu kutoka usingizini, usingizi wa usiku, basi asitumbukize viganja vyake katika chombo chake cha maji ya kutawadhia mpaka mwanzo avioshe viganja vyake mara tatu, kwani hajui viganja vyake vile vililalia wapi, hajui vililalia wapi. Qala ash-Shawkani fi Nail al-Awtar: والحديث يدل على المنع من إدخال اليد إلى إناء الوضوء عند الاستيقاظ. Hadithi hii ni dalili ya kuzuia mtu kuingiza viganja vyake kwenye chombo cha wudhu anapoamka. Waqad ikhtalafa fi dhalika au waqad ikhtalafa fi dhalika, wamekhtalifiana wanaovyuoni katika jambo hilo. Falamru inda aljumhuri ala an-nadbi, kwa jumhuri ulama wamekwenda kuwa amri hii ni ya istihbab wala sio ya wujub, yani sio wajib, yapendekezwa. Hii ni kauli ya nani? Jumhur. Wahamalahu Ahmad ala alwujub fi naum al-layl, Imam Ahmad akabeba kuwa ni wajib katika usingizi wa usiku. Fa innahu la yadri aina batat yaduhu. Qala Sheikh Muhammad ibn Ibrahim fi majmu' fatawih: fala yahillu idkhalihima qabla ghuslihima thalathan, si sawa, si halali kuingiza viganja vile viwili katika kile chombo kabla ya kuviosha mara tatu. Fa in adkhalahuma qabla dhalika fahuwa asin athim, fahuwa asin athim mukhalif liamri rasuli sallallahu alaihi wasallam. Na atakayeingiza viganja vyake kabla ya kuviosha basi ni asi, tena apata dhambi, amekhalifu amri ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma sawaba rahimahullah tuhuriyat alma, ama maji yatabakia katika tahara yake. Akiingiza viganja vyake bila ya kuosha mara tatu, maji yatabakia katika hali ya tahara. Kwa nini amesema hivyo? Kwa sababu asli ya yale maji ni tahara, na sisi tunayaqini kuwa yale maji ni tahara. Ama kuwa vile viganja vyake vimeshika najis, hilo ni jambo ambalo tuna nini? Tunashaka nalo. Alyaqinu la yuzalu bishaki, na yaqini haiondolewi na shaka. Hiyo ni katika kueleza maneno ya Imam Saadi, thumma yaqulu bismillah wa yaghsilu kaffahu thalathan. Insha Allah taala Katika darsa itakayokuja tutazungumzia thumma yatamadmadu wa yastanshiqu thalathan bi thalathi gharfatin biidhnillahi ta'ala. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم بأحكامه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.